Kana ni busara kufanya zoezi la pamoja ili sasa yale mashirika ambayo sasa yanatakiwa kuhama kutokana na tafsiri hizo, kwanza wakute wasajili wote wamekaa pamoja ili kurahisisha zoezi hilo, na pili zoezi hilo liweze kuendeshwa kwa ufanisi zaidi mkiwa na taarifa zote mezani kwa pamoja. Na kweli tumeendesha zoezi hilo katika kanda tano kama tulivyokuwa tukitoa matangazo yetu mara kwa mara, na tumekamilisha kwenye kanda ya Nyanda za Juu Kusini tarehe 17. Lakini pamoja na kufanya hivyo, kwa mujibu wa sheria tulipewa muda wa miezi 2 kutekeleza zoezi hili, na muda huo utakomea tarehe 30 ya mwezi wa nane. Kwa hiyo tulivyokamilisha kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tukaona ni busara sasa tunavyorudi kama ofisi tuendelee kujipanga tena kuanzia kesho tarehe 20 mwezi wa saba kushughulikia mashirika yale ambayo kwa sababu mbalimbali walishindwa kushiriki zoezi hili katika kanda zao. Lakini labda tu niseme kwamba zoezi hili kwa ujumla linawahusu wale ambao wanahama kutoka kwenye sheria mbalimbali zilizosajili awali kama sheria ya jumuiya, sheria ya makampuni na sheria ya wadhamini, kwa sababu kulikuwa kuna taasisi zimesajili katika sheria mbalimbali kutokana na sheria hizi kutokuwa na wigo ambao ulikuwa umewekwa kisheria. Lakini sasa hivi kwa sababu sheria zimeweka wigo, basi tunaona wale ambao wamesajili kwenye sheria zile kwa kutokujua au kwa kipindi kile sheria ziliwaruhusu kufanya hivyo, kwa sasa tunawaomba sasa kwa zoezi hili warudi kwenye sheria inayowahusu ambayo ni sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Kisha zoezi hili kwa asilimia zaidi ya 85 toka tuanze kulifanya, kwa sababu wakati tunaanza zoezi hili kila msajili alikuwa na orodha ambayo baada ya tafsiri kutoka aliona kwamba haikidhi kuendelea kubaki kwenye sheria yake. Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa yanaonekana yanatakiwa kuhama, mengi yamefanya hivyo kwa mzunguko tuliofanya mpaka tarehe 17 tulipokuwa tunahitimisha kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tumeweza kujiridhisha kwamba tumefanya na tumefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 85, na hizo 15 ambazo tukasema kwamba kwa kuongeza huu muda ambao tutakaa hapa Dodoma kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 27 tutaweza kuwafikia walengwa wote ambao walitakiwa kufanya hivyo kabla ya ule muda haujaisha. Labda nini kitatokea baada ya muda kuisha? Sheria imeweka wazi bayana kwamba baada ya ule muda uliotolewa kisheria wa miezi 2 kuisha, kila shirika linatakiwa liwe kwenye sheria yake. Kushindwa kufanya hivyo maana yake utakuwa haupo, umefutika. Na kama wale wenzetu ambao wameendelea kufuatilia kule kwa wenzetu wa BRELA, utaona kwamba ukiingiza taarifa zako unaambiwa ikifika tarehe 30 hauruhusiwi tena kuendelea kuwepo kwenye sheria hii, kwa sababu masharti ya sheria hii hayakutambui, yanakuhitaji sasa uende kwenye sheria inayokuhusu. Na sisi kwa kulitazama hilo kwa mapana, ofisi ya msajili pia inayo imefanya uchambuzi, kwa sababu sio kwamba na sisi hatukusajili zile ambazo zilikuwa haziangukii kwenye tafsiri iliyotolewa sasa. Na sisi pia tulisajili zingine, mashirika mengine ambayo kwa tafsiri ya sasa hayapaswi tena kuendelea kuwepo kwetu. Kwa ofisi ya msajili imefanya uchambuzi wa kina na tumetoka na orodha ya awali ya mashirika takriban 158 ambayo nayo yanatakiwa kuhama kutoka kwenye daftari la msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali na kwenda sasa kujisajili kwenye sheria nyingine, kwa mfano hizo nilizozitaja za RITA, BRELA au za jumuiya. Naomba nieleze vizuri kwa sababu mara nyingi unapoondoa shirika kwenye orodha watu wanaongelea kwamba imefutwa, lakini sheria hii ilikuwa inataka mashirika yaende kwenye sheria zinazowastahili. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la wasajili pia kuangalia yale ambayo hayakidhi vigezo vya kuwepo kwenye madaftari yao, kuwapa nafasi ya transition na hiyo, lakini nafasi ya transition nzuri kwenda kwenye sheria inayowahusu. Kwa hiyo mashirika yale yanatambulika kisheria, lakini tu yatatakiwa kwenda kuomba usajili kwenye